Yake mjini.
Mtoto kitoto kitoto cha 2000 chenye ndinga lake mjini.
Mtoto mwenye ndinga yake mjini.
Yes.
Hivi ukitaka uwe mtoto wa 2000 mwenye hadhi lazima uwe na ndinga.
Soda. Lazima uwe na ndinga kwako cha kwanza ndinga, cha kwanza nyumba ndani pawe pazuri sana, cha pili gari, cha tatu upendeze nywele, uvae nywele original, nguo upendeze, utupie kama hivi mimi. Yes. Yeah.
Ndio sifa za mtoto wa 2000.
Ndio mtoto wa 2000.
Watoto 2000 wengi wana hizo sifa.
Wapo wengi wanazo nazo, ila wachache hawana, kwa hiyo watarekebishika labda. Yes.
Sawa bwana, tulikuwa hapa kwenye kupokea ndinga yako, tumefurahi, tumefanya vitu vingi. Tukaona bwana tuzungumze kidogo pembeni kwa sababu kuna mambo mengi mjini bwana yanayohusu ndugu zako na wewe upo kwenye tasnia hiyo ya watu maarufu. Najua familia yako ni kubwa sana. Hapa nitaenda kuwagusa watu ambao wote ni familia zako, lakini nitataka ule uhalisia wa moyo wako kwenye hili. Tukianza na ndugu yako Juma Lokole, kile kinachoendelea kati yake na Zuchu, ugomvi, kutozungumza. Tumeona interview ya Zuchu anasema hana shida, amemsamehe Juma kwa sababu maisha ni mafupi sana. Wote ni ndugu zako bwana. Zuchu ni Mzanzibari mwenzako, lakini Juma pia ni rafiki yako wa karibu. Hiki kinachoendelea kati yake na Juma kutozungumza na Zuchu.
Kwanza kabisa kitu ambacho nilifurahi, nimefurahi mpaka nimefurahi tena, Zuchu kuongea vile mbele ya kipindi, kusema mimi Juma sina ugomvi naye, mimi Juma nampenda, wala sina shida naye Juma. Kama nimemkosea hanisamehe, na kama amenikosea nimemsamehe. Neno kubwa hilo kaka, neno zito sana ambalo kibinadamu mimi ndo Juma, mimi naenda kumpigia magoti Zuchu, namlilia kabisa, namwambia Juma na Zuchu nisamehe, alia kabisa. Kwa hiyo Zuchu big up. Zuchu ni msichana mzuri sana, na pia na hofu ya Mungu. Yes, Zuchu ana hofu ya Mungu. Mdogo wako mwenyewe anambia mdogo wangu Nana, mimi mdogo wako Nana Mapozi, nenda kampigie magoti Zuchu, mwambie Zuchu nimekusamehe. Lia kabisa, lia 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 mpaka lia tena. Unaambiwa kwenye maisha mtenda kosa sio kurudia kosa. Umeelewa vizuri? Mimi leo nimekukosea wewe, nikuomba msamaha, watakuwa nini? Unisamehe. Simeelewa vizuri Yusko? Kosa la pili ndo wewe ndio unajua mwenyewe unisamehe usinisamehe, ila kosa la kwanza linasameheka siku zote. Kwa mtenda kosa sio kurudia kosa. Juma, nenda kwa Zuchu kamuombe msamaha, mwambie je, dada yangu, mdogo wangu, ndugu yangu, mimi nishakusamehe pia. Lia, piga magoti. Mtu ameongea mbele ya kipindi, uone haya Juma Lokole, uone haya. Kwa hiyo nakuomba nenda kwa Zuchu mpigie magoti, lia. Kama uwezi pia hata ila mafuta nitakugaia pesa ya mafuta, nipigie simu. Nana, naomba pesa ya mafuta gari yangu niende kwa Zuchu, nitakupeleka.
Niende kwa Zuchu.
Na pia nitakusindikiza ukitaka. Kama unaona haya nitakusindikiza. Ila ugomvi sio mzuri kwenye maisha ya binadamu, tupendane, tusichukiane. Kuna leo na kesho na kuna kufa. Dunia hii isitudanganye, sisi ni udongo. Twafa muda wowote, sisi twafa.
Hiki ndo kimekufanya pengine pia umuombe hadharani msamaha Mama Dangote, na baada ya kusikia hilo nikajiuliza kwamba ulimkosea nini Mama Dangote?
Mama Dangote nilimkosea. Siwezi kuongea mbele vitu vya mbele ya hadhara, vitu vingine ni vya private, ni vya familia.
Hilo unakiri
Mama Dangote nilimkosea. Mama Dangote namuomba msamaha mimi mwanao na Mapozi, na pia Mama Dangote nitamwandalia zawadi hajawahi kuandaliwa na Diamond. Nitampa zawadi hajawahi kupewa na Simba. Yaani nimemwandalia zawadi Mama Dangote. Yaani muda wote saa yote ajiandae kupokea zawadi yangu.
unaenda kumuomba msamaha.
Labda nife leo au nife kesho. Ila Mama Dangote msamaha ni lazima nimuombe. Yaani nishamuomba, ashanisamehe pia. Mpaka sasa hivi ninavyoongea mwanae ashanisamehe. Mwanangu Nana nimekusamehe. Kilo safi.
Hilo unaona una haja ya kumfuata ana kwa ana.
Lakini nina haja, nina shauku mama yangu. Mama yangu nilimkosea. Aliambiwa vitu vile vya uongo, vile vya kweli, sihitaji kujua. Najua vingi vya uongo lakini sitaki kujua.
Kuna watu walimjaza.
Sitaki kujua. Mimi na mama yangu tu. Mama nisamehe. Mwanao mambo yangu afunguke. Uweze amini juzi kanikunjulia leo gari yangu hiyo imeingia.
Mtu mzima ukimkosea akukunjia ufanikiwe, hata awe mamako mzazi, hata awe mtu jirani wa nyumba saba, ukimkosea kwambia wewe wewe, au akichukia, ufanikiwi wala uendelee maisha yako yote. Lazima tu mambo yataharibika. Nakwambia kakaangu. Kwa ni maisha, mtu ukimkosea, awe mtu mzima, awe mtoto, awe mzee, muombe msamaha. Mama, nimekosa, nisamee. Mtenda kosa sio kurudia kosa.
Samehe mama yangu. Mambo ni mengi sana mjini bwana Nana Mapozi. Mimi leo niko na ndugu zako tu bwana, tutawagusa wote mpaka tutawamaliza.
Wewe waguse tu familia hii.
Gigy Money, Uncle T kule Nana Mapozi hatari nao bwana, wakacharuana yakatokea kutokea shosti wako Gigy mara anaambiwa mchafu, tukasema sasa mambo mbona mazito hivi.
Oh, kwenye uchafu shoga yangu amemkosea.
Wamekosea
Shoga yangu wamemkosea. Pia wakamwombe msamaha Gigy, watoke pia wapige magoti wakaombe msamaha Gigy, wamemkosea.
Nana Mapozi na ala ni Official Nai na Uncle T.
Yes. Yaani wote, cha kwanza Gigy sio mchafu. Gigy sio mchafu, Gigy msafi, Gigy ananukia kuanzia nje ya mwili mpaka ndani ya mwili. Gigy ananukia muda wote. Msafi, mashallah, mtoto wa watu. Cha kwanza mzuri, hana kasoro. Sajali kafanya sajali yake nzuri. Wewe sajali ya Gigy uogope kama ni kiminaji. Mimi mwenyewe naitaka, mimi mwenyewe nataka mwaka huu auishi nitafanya sajali. Niwe kama dada yangu ni kiminaji. Wewe ushangai. Kwa hiyo Gigy wamuache, Gigy msafi, Gigy mzuri. Labda official labda muonea Gigy wivu kwa sababu mzuri, kamzidi uzuri.
Official Nai na Gigy ni mzuri
Ah, Gigy mzuri sana. Sana. Sana.
sana, ni msisitizo
Yaani sana. Gigy mzuri mpaka mzuri tena. Kwa labda Official Nai anamuonea Gigy wivu. Gigy mzuri mashallah, mtoto kaumbika, mtoto mzuri. So sura so shape. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo binadamu kwanza, cha kingine pia nataka kuongea, waombeni msamaha. So Gigy Official Nai na Uncle T watoke kuomba msamaha Gigy. Wapige magoti sana walie. Gigy mtu poa sana. Wala ataza kesho akafa Uncle T, Gigy akaenda akamzika. Kesho kafa naye kwa Dodoma, Mgogo. Sisi tutachangishana hapa makosta, tutamzika. Naye sio mtoto wa mjini. Naye sio mtoto wa mji huu. Naye ni mtoto wa mjini.
wakuja,
Naye ni mtoto wa mjini.
sio mtoto wa mji huu.
Mji huu ndo sisi hapa. Niambie.
Hapo kuna mtoto wa mjini na mtoto wa mji huu.
Yes, yes. Nataka niwaeleweshe, ujue nataka niwaeleweshe watu ambao wanajiita mimi mtoto wa mjini. Mimi binafsi sio mtoto wa mjini.
Wewe mtoto wa mji huu
Mtoto wa mji huu. Mimi ni Mzanzibari, kwetu Jang'ombe, upande Mzalamu. Tumeelewa? Wazalamu hapa hapa. Tuna nyumba sio chini ya 100. Mwananyamala kwa babangu mzazi. Kwetu Jang'ombe tuna nyumba pia za kumwaga Wazanzibari. Bikidude Malembe Bikidude hapa nyumba yetu hapa zimepangana. Sielewa? Nimesoma la kwanza mpaka la saba bububu. Nikaja huko tena tena shule nikasoma Minazini hapo Mwananyamala. Kutoka hapo tena sekondari nimesoma Hactors. Kwa hiyo leo hii mimi hapa siwezi kubishana na mtu kama Nai. Hata Gigy mwenyewe pia alikosea kubishana na Nai. Simeelewa vizuri? Amekosea kwa sababu Gigy yeye ni mtoto wa mji huu. Japo Gigy ni mtu wa Mbeya. Umeelewa vizuri? Gigy ni mtu wa Mbeya. Lakini Mbeya haijui.
alizaliwa
Mama yake ameshika mimba ya Gigy ipo hapa hapa. Amemzaa hapa hapa. Kwa Gigy ni mtoto wa mji huu hapa, sio mtoto wa mjini.
kwa mjini,
Mimi nawaomba msiniite mtoto wa mjini. Nimetoa tu nyimbo yangu inaitwa Mtoto wa Mjini. Kwenye nyimbo nimewachamba watoto wa mjini. Ukisikiliza vizuri sana. Watoto wa mjini wanapenda kurogana. Wanapenda kushushiana nyota. Wanapenda kuchezeana. Yaani mtoto wa mjini ipo razi asile. Asile lakini akakuloge. Mtoto wa mjini ipo lazi asipange lakini akakuloge. Mtoto wa mjini ipo lazi asivaa akapendeza lakini akakuloge. Mtoto wa mjini ipo lazi asinunue nywele kwa Jonijo lakini akakuloge. Yaani watoto wa mjini wengi hawana pa kukaa, nakwambia. Nakwambia mimi leo kwa kabisa kakaangu. Watoto wa mjini pa kukaa hawana wengi, na wajua na wengine na wahifadhi kwa majina sasa kuwataja.
watoto wa mjini.
Hawana pa kukaa, hawana chumba, hawana godoro. Hawana nyumba ya kulalia. Yaani wanalala kwa mashoga watoto wa mjini. Kwa sababu mjini wameweka mbele. Ila mimi mtoto wa mji huu nacheka tu kuangalia. Mimi leo kida kwangu Yusko, mimi na maisha yangu, na gari langu, nakaa pazuri, nashukuru Mungu alhamdulillah. Mastaa kwangu wanakuja.
Na maana kwangu ukiingia utakuta picha ya Diamond imekaa, sio Lava Lava, sio Nicki Minaj. Wewe ni familia yangu. Kama Nicki Minaj mimi ni dada yangu. Kwa hiyo picha kana ni kwangu ni sawa. Lava Lava ni kaka yangu, Diamond ni baba yangu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo vitu kama hivyo ni sawa. Lakini mimi siwezi kuleta uwa mjini na uogopa kwanza. Sababu wana show off. Mtu anaingia Elements. Ananunua point sio chini ya 5, 10. Na leo naambia watoto wa mjini, na wachamba watoto wa mjini wananunua sana mwenti. Godoro hawana. Chumba kimoja tu hawana. Lakini nikizungumzia vyumba viwili au chumba seble au upande kama tunavyokaa sisi watoto wa mji huu, siwezi kuweka kuna watoto wa mji huu. Watoto wa mjini mjifunze. Subiri. Watoto wa mjini mjifunze. Mnaenda club mnanunua mamwenti matatu manne, mwenti moja 350,000. Kuna 400,000. Hennessy Visopi 350,000, kuna 300,000. Moja nanili ya kawaida 180,000. Mimi pia nanuaga lakini ni mara moja moja. Kwa sababu mimi sio mshamba. Mimi sio mtoto wa mjini, mimi mtoto wa mji huu, sina ushamba. Mimi ni chimbuko la mji huu, chimbuko. Yaani mimi leo mabomu yametokea pa kukimbilia sina. Sina mkoa kukimbilia mimi. Nitakaa hapa hapa. Nitakimbilia wapi sasa? Kwa hiyo nawaambia watoto wa mjini wajifunze kupop, kushow off mjini waache. Hizo hela za kununua mwenti, wanunue magodoro, wapange.
Wapange. Hatari.
Hizo pesa za kununua mwenti, waagize magari kwa nanasi. Magari yao tunajua habari zao. Magari wamepewa na mabwana tena bila kadi.
Ila kadi.
Leo mimi hapa mmeona gari yangu, mmeona na kadi. Nielewa vizuri.
Ndio.
Magari yangu nimeagizwa na mtu mkubwa. Yeah.
Hatari. Sawa bwana, tumezungumza leo bwana na Mapozi. Hebu amalizie basi na kionjo kidogo cha mtoto wa mjini.
Kabla ya kionjo, gari yangu nimenunuliwa na msanii mkubwa na sitaki kumtaja.
Msanii.
Nilitoa pesa kidogo tu, akaambia zingine ni mume wa mtu. Na nipo naye, ila mapenzi hayafichiki, ipo siku watamjua.
Atamjua.
Yeah, yani wajipange.
Ila wajue tu ni msanii mkubwa ambaye ni mume wa mtu.
Ni mume wa mtu.
Hatari, wao wachekeche kichwa kujua nani alioa.
Yes. Kwa sababu nilivyojitangaza tu, jamani, nani wa kunitoa usichana wangu? Wamekuja DM kama wote. Siwataji wala siwaumbui, na DM zao wasifute. DM wasizifute, siwataji wala siwatambui. Na ninazo hizo humo. Kama kipindi kile nimeweza kuonesha DM ya Alikiba, alinichefuaga Alikiba. Na maana DM yake nikamuoneshaga huko ilipo hadi leo. Nikaonyesha hivi kwenye ICU kwa sababu alinichefua. Ila wengine hawajanichefua, wanahudumia vizuri kwa wakati. Siwataji, lakini nawaomba jamani, muwaheshimu wasanii, muwapende wasanii, watoto 2000 muwaheshimu wa baba, muwapende wasanii, wanahudumia.
Tuanze tuna kionjo bwana cha mtoto wa mjini. Hatari.
Mtoto wa mjini au mtoto wa 2000? Maana mimi ni ipi unaambiwa?
Mtoto wa mjini kwa sababu ndo mpya yenye maganda.
Unaambiwaje? Unakesha kuniloga, stori zako nimezipata. Haujui tatizo nyota, utahangaika sana. Ha! Mtahangaika sana, mnakesha kuniloga, stori zenu nimezipata. Hamjui tatizo nyota, mtahangaika sana. Ndo nimekuja. Mwanzo niliwaambia nimekuja. Ndo nimekuja kivingine. Mimi ndo Nana Mapozi, mtoto wa mji huu, mtoto wa mjini. Jamani vipi tena? Wanawake zako au?
Mtoto wa mjini, mtoto wa mjini.
Hey, jamani. Subiri. Subiri.
Mtoto wa kwani mna
Mnakesha kuniloga, stori zenu nimezipata. Hamjui tatizo nyota, mtahangaika sana. Hey, watahangaika sana. Wanakesha kuniloga, stori zao nimezipata. Hawajui tatizo nyota, watahangaika sana. Mimi ni mtoto wa mji huu. Ukitaka kuniloga ujipange. Ukitaka kunichezea unipange. Hivi vizuri mmenielewa? Nimekuja kivingine. Nyimbo ya pili. Sasa hivi nataka niachie EP. Nini? EP, naachia EP. Ha!
hatari. Cha kufanya bana, fanya kwenda YouTube au kwenye mitandao yote ya kijamii ya Nana Mapozi, mtoto wa mjini bwana, inapatikana.
Walo! Yote, nipo yote. Andika Nana Mapozi, mtoto wa mjini, kote unaipata.
Unaipata.
Yaani kote, yani kote kote kote. Kote kote kote. Ah, kote kote kote. Ah.